Vizuri na babako, uongee naye, atakwambia.
Tatizo sio kuongea. Tatizo sasa hivi sio fungu la damu.
Vimefichwa vingi nyuma ya pazia.
Miguu yote inaniuma.
Mimi ndo nataka kudhamini.
Zamu yangu nimemaliza na mwanangu.
Shangazi ananiambia nimwambie baba, baba ananiambia nimwambie shangazi.
Familia yale wanarogana nyuma ya pazia.
Sasa mimi nielewe vipi jamani?
Kuna mambo mengi.
Tutaisha wote tutaisha wote kama hili jambo litazembewa.
Pazia,
Yaani naona kama kuna pazia kubwa limefunika upande wangu.
pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi nyuma ya pazia.
Kaka karibu, tumeshamstiri mjukuu wetu, karibu na wewe.
Mimi nimekaribia. Poleni kwa alokota,
Tushapoa.
lakini nipe pole mwanangu, sote tupoe, lakini hili jambo tutaisha wote,
Kwa nini?
tutakwisha wote. Umesahau? Umesahau?
Nimekuelewa kaka, nimeshakumbuka.
Tatizo sio kukumbuka wala kunielewa, tatizo ni kutekeleza.
Kaka, hapa kuna watoto, tutaongea baadaye.
Tatizo sio kuongea na utekelezaji. Akiwa tupite mle mle alipotuambia marehemu mzee, vinginevyo.
Basi tutaongea kaka, hapa kuna watoto.
So kuna watoto mnakera bwana. Misiba mingine mimi nitakuwa hata sihudhurii. Na ndio maana sikuja kwenye mazishi kwa sababu hata kama ningekuja nisingefika.
Sasa unamsusia nani? Si mwanao mwenyewe huyo? Si mjukuu wako alokufa?
Mbishi. Mara katoka huko, mara kaja huku.
Na matatizo katika familia hii hayaishi. Muangalie Tatu huyo hapa. Ana madeni huyo, kufuru ya Mungu. Ana mikopo kila sehemu.
Mnayataka haya bado ya. Bado. Nasema tatu, bado.
Tunafanya nini sasa? Cha kukifanya ili familia ikae sawa.
Haya tutaongea. Yaani hapa kuna vitu vya kufanya cha msingi. Wewe nenda ndani kwa
Mama, mimi natoka. Naenda kuchukua mkopo huku, maana nilikwenda jana kule nilikosa. Nataka nikutane na Zai hapo tuongozane. Nitarudi baadaye.
Usichelewe huko.
Narudi sasa hivi.
mikopo.
Mikopo.
Hey. Sasa hawa tukiongea hapa watasikia, tutaongea kesho.
Sawa.
Sipende kupuuza.
Nimekuelewa kaka.
Haya,
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi nyuma ya pazia.
Anyway, nawe tumetoka huko tumezurura we, nimechoka palipo miguu yote inaniuma.
Tatu. Usiwe hivyo basi, nitakupeleka sehemu nyingine.
Eh bwana we, nisikize nikwambie, kuanzia hiyo asubuhi tunazurura, tunapuyanga, hamna kitu hata cha maana tulichokifanya.
Ngoja nikwambie. Unapa nakupeleka kwa Manita baadaye jioni.
Tumeenda sehemu tatu.
Jioni ndo tutamkuta, nitakupeleka kwa Manita. Ukikosa hapo tena
Una uhakika?
utapata. Mimi si ndo nitakupeleka.
Yaani mimi nimetoka hapa ilipo miguu yote inaniuma
Mimi ndo nitakudhamini. Kwa hiyo nisikilize mimi, jioni twende. Sasa nikwambie jioni nenda kalale.
hivi. Unajua mimi nina shida na hela, nina shida na hela, na ndio maana nakubali kwa kuzurura kote.
Sasa basi usikasirike. Kuwa na subira, tutaenda baadaye jioni nitakupeleka.
Mimi nakutegemea tu.
Sawa, kwa hiyo
Ah, bwana niachege nikapumzishe kwa mwili wangu.
baadaye basi.
Pazia, pazia, nyuma ya pazia kuna mambo.
Kaka, lile swala usema tutaongea, hapa ndo sehemu yake. Na kitu ulichoona kijijini huko ndo unaambie. Hapa tuko wawili tu.
sio ulichokiona, sema na wewe unachokijua.
Nachokijua mimi si matambiko yetu yale ya kina marehemu baba.
Sawa. Ndio.
Zamu yangu mimi nishapita, hii zamu yako wewe. Ushanielewa?
Shida ni moja.
Haya.
Huyo mtoto huyo Nonje. Sijui kama atakubali.
Kaka akubali akatae. Wanangu washakuisha, nimebaki na mtoto huyu. Sikuelewi. Wewe utajua utaongea vipi na mtoto wako, ili mradi hili swala lipite.
Sasa wewe huyu mtoto na kike. Wewe badala ukae naye uongee naye, unaanza tena mimi tena nianze tena kuongea naye.
Mimi nitaongea naye vipi anielewe? Yule mwanao una uwezo wa kuongea naye.
Na mizimu sasa hivi imekataa kufungula damu.
Ndio sasa umalizane na mwanao.
Sasa hivi kweli atakubali kweli?
Atakubali, atakubali. Mwambie kama hataki ndo anakufa anaishi.
Atakufa nao wataendelea.
Mimi mwanao kabaki mmoja, unataka kuniletea ujinga? Kaka, naomba uongee na mwanao. Mmalize hichi kitendo, mmalize tuishi kwa amani.
Shida sasa mimi nitaanzaje kumwambia? Wewe ni mwanamke, wewe ndio mwanamke nitakuwa kae naye.
Sasa wataka mimi nimwambie
Mwambie bwana 1 2 3 kwenye mizimu yetu ni 1 2 3.
kaka, mimi namwanzaje huyo mwanao?
Usiku mmoja ili tumalize hili tatizo. Unafikiri tutaishi vipi? Tutaisha wote, wote tutaisha.
Cha kufanya sasa, wewe anza kuongea na mwanao. Akigoma na mimi nitatia msisitizo.
Wewe ndio uanze. Wewe uanze. Mwambie usiku mmoja tu ili tuweze kukaa kwa amani.
Kumbe unajua usiku mmoja, si ndio? Kama unajua usiku mmoja yule mwanao, ongea naye.
Sasa tatizo wewe mwanamke naye mtoto wa kike, mimi nitaanzaje?
Kaka, ongea na mwanao mmalize hili swala.
Naanza.
Ushanielewa? Mimi siwezi, ongea na mwanao.
Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia,
Kwa kufuata mila haya. Bila kufuata mila tutaisha wote. Mbona akashindwa kumwambia? Hapo kuwa saa potelea mbali.
Mama,
Eh?
uko sawa kweli?
Niko sawa.
Hapana bwana, uko sawa.
Nipo sawa.
Alafu nilivyokuwa naingia hapo ndani, nimeona pale na mjomba mnaongea kwa kushauti, mna shida gani?
Ni kweli kuna mambo tulikuwa tunaongea, lakini nitajua wakati ukifika.
Kwanza licha ya yote kwanza. Yaani mimi sijui nina mkosi gani mama. Nimeenda sehemu ya kwanza, nimekosa mkopo. Nimeenda sehemu ya pili, nimekosa mkopo. Nimeenda sehemu ya tatu ambayo nilikuwa ninaitegemea labda ndio itakuwa ya mwisho, nimekosa. Yaani sijui nina mikosi gani, sijui.
Pole mwanangu, tatizo liko humu humu ndani. Ndio tulichokuwa tunaongea pale na mjomba wangu.
Humu ndani
Humu humu ndani tatizo ndio liko. Hayo yote unayopitia shida iko humu humu.
shida nini sasa mama?
Wakati ukifika utajua.
nyuma ya pazia kuna mambo mengi.
Shida iko humu ndani.
Wewe nani? Oje.
Be.
Wewe kwanza mani.
Mimi nilikuwa nataka nikuulizeje baba kwenye kikao, yaani kila mtu alikuwa ananitupia lawama mimi. Mpaka nashindwa hata kuelewa.
au kipi kilichokuwa juu yangu. Na inavyoonekana kabisa kila mtu kwenye hii familia anaonekana kama vile mimi ndio chanzo cha matatizo yote ya hii familia. Kwani kwa nataka nijue kipi kilicho juu yangu baba.
Kwani haujaongea na shangazi yako?
Mimi shangazi hajaniambia chochote.
Vitu vingine sio mpaka uvijue. Wewe nenda, nimeshamwambia shangazi yako utakaa mtaongea naye.
Lakini baba, ingekuwa vizuri zaidi ungeniambia wewe mwenyewe ili nijue.
Nimesema nenda, atakwambia shangazi yako.
Haya basi sawa, mimi niko ndani.
Lakini jambo hili mbona kwangu zito? Lakini ipo siku nitasema. Ngoja nitajua mwafaka wake.
Danonje, mbona umepoza ndugu yangu? Ni swala hilo hilo la mtoto au
Ukiachana na mambo yangu ya mtoto, lakini pia kuna mambo mengine yananichanganya sana. Yaani mpaka naona kwenye upande wangu kuna pazia kubwa sana limenifunika.
panzia gani tena hiyo?
Wewe mwenyewe si unakumbuka jana kwenye kikao, kila mtu anaonekana kama vile mimi ndio mwenye matatizo makubwa. Nashindwa hata kuelewa kabisa kuna nini. Baba naye ameniita, namuuliza kipi kinachoendelea, ananiambia nimuulize shangazi. Sasa hata sijui namuingia vipi huyo shangazi kumuuliza.
Hapo hapo. Jana nimeingia huko jikoni nimemkuta mama amepooza. Nikamuuliza, mama uko sawa? Akanijibu yuko sawa. Lakini nilivyomuuliza mara pili akanambia tatizo lipo humu ndani. Nikamuuliza tatizo gani? Kanambia nitalijua. Sasa sijui wewe kwa upande wako labda kuna kitu unakijua.
Ndugu yangu, mimi hapa nilipo sijui lolote. Mimi mwenyewe nataka kujua kama wewe unavyotaka kujua. Ila ngoja, sijui hata namuingia vipi huyo shangazi kumuuliza hili swali.
Hawa wazee kuna kitu wanatuficha. Sasa inatubidi tuwaulize vizuri.
Kweli kabisa kutakuwa kuna kitu hapa, sio bure.
Basi usipooze tena ndugu yangu.
Ndugu yangu, bora hata wewe mwenzangu hapa ushaulamba zako mwenyewe unaenda zako kuzuru.
Naenda kwenye mikopo shoga yangu, nina sehemu ya kwenda. Naenda kuvikusanya hivyo vimadeni, maana ndo vinajazana kila siku.
Utaleta hata soda.
Mikopo yenyewe kila nikienda nakosa, nikienda nakosa. Naenda kuyakusanya mengine. Haya baadaye.
Yaani lazima nijue kuna nini nyuma ya hili pazia. Haiwezekani kila mtu anaonekana kabisa hayuko pamoja na mimi, hasa baba na shangazi. Shangazi, kumbe uko hapa. Afadhali nimekuona. Shangazi,
Be,
mi kuna kitu nataka nikuulize.
uliza.
Kutokana na kile kikao tulichokaa hapa jana, yaani jinsi nilivyoona vile baba na wewe, yaani nilikuwa naona kama vile kila mtu ananitupia mimi mzigo. Sasa nimekaa na baba muda huu, nimemuuliza baba alichoniambia kwamba nije nikuulize wewe kwamba vingi unavijua, unaweza ukaniambia. Kwa mimi nilikuwa naomba shangazi yangu uniambie kama kuna chochote kile unachokijua shangazi.
Mimi sina cha kukwambia. Anatakiwa kukwambia ni baba yako.
Babako katoka huko kaja hapa sama na hilo alilojia. Kwa hiyo wewe ongea vizuri na baba yako, atakwambia.
Shangazi, si ungeniambia tu, maana baba ameniambia nikwambie wewe ndio niambie.
Mimi sina cha kukwambia, wa kukwambia baba yako. Kaa naye vizuri, atakwambia.
Shangazi. Shangazi.
Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi, vimefichwa vingi. Nyuma ya pazia amemtoa mwanae eti kisa ana dhiki, kafara naye ameshiriki, mali za urithi wanachinjana, familia yani wanarogana. Nyuma ya pazia kuna mambo mengi. Pazia, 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 pazia. Nyuma ya pazia kuna